Hiyo kwingineko ni kwamba Rais Ruto hii leo ametoa onyo kali kwa Wakenya, wanasiasa na wanahabari ambao wamekuwa wakipiga gumzo kuhusu jeshi la taifa. Rais amesema kuwa shughuli za jeshi zinafaa kuheshimiwa kwani ndilo linalochangia usalama na udhabiti wa taifa, huku akiahidi kulilinda jeshi kutokana na cheche za Wakenya. Mike Kialo anazamia taarifa hii.
Akizungumza baada ya kukagua gwaride wakati wa kuidhinisha kufuzu kwa makadeti katika chuo cha kijeshi cha Kenya Lanet, kaunti ya Nakuru, wakati ambapo umma na wanahabari wamekuwa wakipigia darubini utendakazi wa jeshi na ripoti za hivi majuzi zilizotolewa na jeshi la kitaifa, Rais Ruto ametoa onyo kali kwa Wakenya, wanasiasa na wanahabari, wakihimizwa kutoingilia wala kuzungumzia kiholela masuala yanayohusiana na jeshi.
I therefore want to urge all Kenyans, leaders, politicians, journalists alike, we must be sensitive and keep off matters military in random talk.
Rais Ruto akitaka jeshi kutoingiliwa, huku akiutaja utendakazi wa jeshi na juhudi zake za kudumisha usalama kama uti wa mgongo wa uchumi wa taifa.
On the pillars of peace, good governance, and inclusive development. Our defense forces are key to upholding these values.
Amri jeshi mkuu huyu akiwataka Wakenya kwa mshikamano na uzalendo kuliunga mkono jeshi la taifa katika uimarishaji wa usalama na udhibiti wa taifa. Kauli ya Rais Ruto inajiri kutokana na cheche zilizodhihirika baada ya mkuu wa majeshi Jenerali Kahariri tarehe 27 Machi mwaka huu kuonekana kutetea katiba na kuwataka Wakenya kutumia kauli za Ruto must go ipasavyo.
Na tumechoka na hii serikali na mlichagua wenyewe, alafu mnasema must go, must go. That must go must be done according to the constitution.
Sawa na wanasiasa na wanahabari ambao wamekuwa wakihofia ubora wa vyombo vya jeshi na kupinga ripoti ya ajali ya ndege iliyomhusisha aliyekuwa mkuu wa majeshi Jenerali Francis Ogolla.
General Ogolla was taken out. He was taken out. Nobody will believe that story.
Mike Chalo, TV47.